Maji wanawake wamehimizwa kutafuta vyeo vya uongozi haswa katika tasnia ya bila shaka inayotawaliwa zaidi na wanaume. Haya yalisemwa na mbunge wa Likoni Mishi Mboko katika hafla ya kusherehekea siku ya wanawake duniani kaunti ya Mombasa.
Katika hafla ya kusherehekea wanawake kaunti ndogo ya Kisauni Mombasa, mbunge wa Likoni Mishi Mboko amewasihi wanawake kuwa na ujasiri na kupigania nyadhifa za uongozi. Mbunge wa Likoni Mishi Mboko amewasihi wanawake kuungana mkono na kutetea uwakilishi sawa wa wanawake haswa katika maeneo yaliyojumuishwa kama ya wanaume.
Kina mama tunaweza kubadilisha taifa, and that is why we are calling for the two-third gender rule. Two-third gender rule ambayo hata juzi tumekuwa na debate tukizungumzia vile tutaweza kuiweka katika katiba yetu ili uongozi wa kina mama na kina baba ukishikana pamoja tutaweza kubadilisha taifa la Kenya.
Mishi ameendelea kusema kuwa wanawake wanahitaji kujielimisha na teknolojia ili kueneza mabadiliko katika jamii. Kwa miaka nyingi, swala la theluthi mbili ya kijinsia umekuwa muhimu ambapo viongozi wamejaribu kuhakikisha umefuatiliwa.
Klabu ya teknolojia ama dijitali ilikuwa ni kama it is a men's club, lakini kwa hivi sasa tunataka tuseme kina mama, hata sisi tunataka kuingia kwa hino club ya dijitali ya teknolojia, kwa sababu tunajua technology pays. Na pia sisi tukiwa katika teknolojia na tukiwa wavumbuzi kama kina mama tutaweza kufanya biashara zetu.
Wanawake viongozi waliohudhuria hafla hii wameisihi serikali ya nchi na ya kaunti kupigana dhidi ya uhalifu kama ukatili wa kijinsia, ndoa ya mapema, ukosefu wa usalama, afya na elimu ya mtoto wa kike. Mariam Bashir, Runinga Ebru.